Unasema hata licha ya rais kukubali matakwa yenu, kuvunja baraza la mawaziri, kumwondoa mwanasheria mkuu, bado matakwa yenu hayajasikizwa.
Aende nyumbani, he is incompetent. Zakayo lazima ashuke.
Mombasa County, we will demonstrate. We will not stop demonstrating. Because Ruto is killing young people. We are fighting for our rights, but Ruto can't understand. Ruto, stop killing us. Zakayo, shuka.
Mimi chenye naweza sema, Ruto ni aende home. Wale wase wameuliwa Mukuru kwa Njenga wale, hakuna life ya wale wase hawezi rudi tena. Na hata akituambia ati anatengeneza serikali, ati serikali itakuwa serikali nzuri, hakuna. What we need, hatutaki dialogue. Mimi chenye naweza ambia Bwana Raila Amolo Odinga is my president. Baba, hakuna dialogue, hakuna dialogue kabisa. We don't need dialogue. Ruto must go.
Sisi tunaongea kisisi. Sisi kama Gen Z, our movement is just one. Hatutaki Ruto, hiyo tu. Yeye mwenyewe, yani hakuna language nyingine tutatumia. You have to understand that language. Sababu sisi tumemchoka na tunajua hawezi change. Tabia zake ni zile zile. So yeye ajitoe tu, cause kama ni kutuua then we are ready. Manze ameua watu wetu kwanza, yani tuna uchungu wale watu wamemaliza. Na pia tuko ready watuue. Kama atatuua pia sisi ni
Vijana, kila mtu ako huru kuandamana. They have the constitutional right to go and demonstrate, peaceful demonstration. Kitu ya pili tunangependa kusema, yale ambayo rais ametekeleza is not enough. Is not being sincere, kwa sababu angekuwa sincere hatungekuwa tunaona vijana wanauawa kila siku. Vijana bado wanauawa, wengine wanafuata mpaka kwa manyumba zao, wanauawa na watu ambao hawajulikani, and those people are working for the government. Whatever we are telling William Ruto, tafadhali, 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 sikia kilio cha wananchi, wale vijana ambao wana demand the accountability of the governance and also the leadership ambayo inaongozwa na wewe. Tafadhali William Ruto, dialogue ambao una request, it is not dialogue for the youth, kwa sababu tumeona tayari umeshaweka Raila, umeweka Wetangula, umeweka sijui Kalonzo. Those are not Gen Zs. Gen Zs wako katika makaunti mbalimbali. Kuja Mombasa, kuja Mama Ngina, utapatana na real Gen Zs, mtazungumza na watawaambia kwa nini wana demonstrate. Go to Busia, meet the real Gen Zs, watakuambia kwa nini wana demonstrate. We cannot have a country where young people are sweeping roads in the name of giving green jobs to the young people. We cannot have a country where people are being killed like chickens. We are telling the president we are going to stand firm and protect this country for the future generation.
Kwa hivyo sisi bado inaonekana kuwa watu wana ghadhabu na Rais Ruto, watu watajizidi kujitokeza, wasiogope, ni haki yao ya kikatiba. Katiba ni kubwa kuliko mtu yote.
Pengine wito wako tu kwa rais, licha kuwa amekubaliana na matakwa ya Gen Z.
Okay, kwa majina mimi naitwa Patrick Mutuku, mkaaji wa Mombasa. Jambo la kwanza ningependa kukumbusha Rais wa Kenya William Samoei Arap Ruto kwamba alituambia wakati wa kampeni, alituambia kwamba wajinga waliisha Kenya, na nashangaa sana anazidi kuturudisha pale pale tulikuwa enzi zile kabla ingia kwa uongozi. Jambo la pili ningependa kumwambia kwamba Mudavadi ako kwa ofisi kinyume na sheria. Jambo la kwanza, hakuna nafasi ya chief, hakuna nafasi ya prime minister katika katiba ya Kenya. Mimi ninge si Rais William Ruto amuondoe Mudavadi kwa kazi ikiwezekana. Bwana Rais William Samoei Ruto, wewe ni rais wa Kenya, tulikupigia kura, lakini umekiuka rights zetu sisi kama Wakenya na kutunyanyasa bila kutujali sisi. Nashindwa, uko kwa ofisi na ujali wa Kenya. Wakenya wanauliwa machoni pako ukiangalia. Kwa nini wewe kama rais unaruhusu mambo kama haya yafanyike? So mimi kama mwanarika na mkaaji wa Mombasa, tumechoka na uongozi wako Samoei William Ruto. Sina mengi.
Pengine unamwambia nini rais wakati atakapochagua baraza jipya la mawaziri?
Si as Gen Z hatuna maoni kwa rais penye imefikia. Rais wetu bana, si tunataka accountability kwa President Ruto. Nataka tumwambie pia hata uza nchi yetu tukimuona. Si ati tunaangalia maslahi ya Kenya peke yake, tunaangalia William Ruto ameenda mpaka ameenda kuuza nchi yetu kwa colonies. Si tunatoka kwa koloni, anaturegesha kwa wakoloni. Zile nchi anaanza kupatana nazo ni baadhi ya nchi zinapigwa vita ulimwengu mzima, they are the enemies of Africa, na yeye anatuchukua anaturegesha kwa ukoloni. Si ati tunapigania nchi zetu. Zile vitu Ruto anafanya tunaona matokeo hapa kwetu na tunaona venye anaendelea kutuingiza kwa shimo mbele. Sasa sisi Gen Z hatuna maoni kwa Ruto. Ruto sisi tungependa tu resign. Hii kazi imemshinda. Ile urongo alikuwa anatuambia imefika mwisho. Si message yetu tu ni Ruto Aondoke kwa hii kiti, maanake imemshinda. Apishe mwenzake mwenye anaweza peleka Kenya mbele, anaweza anaangalia masilahi yetu, anaweza kutusikiza na tukaendeleza nchi yetu. Message yetu kwa Ruto ni Ruto, umeshindwa na kazi. Ruto umeshindwa na kazi, na sisi vijana tunaona umeshindwa na kazi. Usiuze nchi yetu, usiende kutuua hata utuue wangapi, hii damu iko ndani yetu, hatuwezi tukadhulumiwa tukiona. Mwenyezi Mungu hajatuumba tuweke evil kwa dunia, tumeumbwa tupigane na evil. Huwezi tuletea evil mtu mmoja na sisi tukubali. Si maoni yetu, hatuna maoni yoyote na hatutaki dialogue. Ruto tafadhali we resign tu na utuachie nchi, watu wenye wanaweza endeleza waendeleze nchi.
Pengine
Ukiongea Ruto must go. Hatutaki Ruto kabisa. Ruto amekataa kutusikiza sisi ma-Gen Z. Anataka kivipi? Ruto hatumutaki kabisa. Ruto haresign kazi yake, haende kwake nyumbani. Ete haende achunge ng'ombe, achunge mbuzi kwake, alime mahindi. Hatutaki Ruto kabisa. Ruto must go.
Pengine kauli yako.
Kwa majina anaitwa Safari. Mimi kauli yangu ni kwamba katika sisi kama Gen Z tunasema kwamba hatutaki dialogue yoyote. Hata amlete Raila, amlete nani pale, tunamwambia kwamba sisi hatutaki dialogue yoyote na rais. Tunachotaka ni kwamba rais ajiuzulu tu, hatumtaki, hatumtaki kabisa. Ruto must go, hatumtaki katika uongozi wake, tumechoka na Ruto. Wakati wa kampeni alituahidi mazuri, akatuambia kwamba atatupa kazi. Saa hii ametugeuka, yani ametugeuka kabisa. So katika sisi Gen Z tunasema kwamba Ruto must go. Hatutaki dialogue yoyote katika serikali yake.